Dondoo za Urusi dhidi ya Ukraine. Siku ya 133, zijue hasara walizopata majeshi ya Ukraine. Ikiwa tumetimiza zaidi ya siku 133 tangu kuanza kwa mgogoro huu wa Urusi na Ukraine, suala la uharibifu wa miundombinu ya barabara, reli, majengo na silaha za kijeshi ni jambo la kawaida na kusikitisha. Kama unahitaji kujua hasara ambazo Ukraine wamezipata tangu kuanza kwa mgogoro huu hadi kufikia siku ya Jumatano, basi hapa ndipo mahala pake. Hebu angalia hizi hasara ambazo majeshi ya Ukraine pamoja na serikali nzima imeipata tangu kuanza kwa mgogoro huu hadi siku ya Jumatano. Ndege za kijeshi 232 zimeharibiwa. Helikopta 137 za kijeshi zimeharibiwa. Droni 1462 za kivita zimedunguliwa. Mifumo 353 ya kuzuia makombora ya angani imeharibiwa. Vifaru 3915 vya kijeshi pamoja na magari ya kivita. Makombora 720 yenye mifumo ya roketi yameharibiwa. Makombora mazito 3096 heavy and lightweight mortars yameharibiwa. Magari maalum ya kijeshi kwa ajili ya vita yapatayo 4043 yameharibiwa. Takwimu za Urusi nazo tutaziweka, ila kwa sasa bado tunazifanyia utafiti, ila ni chache mno kwa sababu Ukraine amejikita kwenye kujitetea, wakati Urusi amejikita kwenye kushambulia. Kwa hiyo hata kwa kawaida tu Urusi atakuwa ameathirika kidogo ukiwalinganisha, ila tutakuja na takwimu zao hawa Warusi. Umejifunza nini kupitia kwenye hizi takwimu? Suala la utegemezi katika maisha ya mwanadamu ni jambo la lazima, kwa sababu Mwenyezi Mungu amegawa vipawa na rasilimali tofauti kwa wanadamu na mataifa mbalimbali duniani. Taifa la Urusi limebarikiwa kwa kupewa rasilimali nyingi za mafuta pamoja na gesi asilia. Suala la mataifa mbalimbali kuitegemea Urusi ni jambo ambalo mataifa ya Ulaya na Marekani linawaumiza roho na kuwachukiza kupita maelezo. Kubwa zaidi ni namna ambavyo wanazidi kuyashawishi mataifa mengine duniani wasitishe kufanya biashara na Urusi katika manunuzi ya mafuta pamoja na gesi asilia. Moja taifa ambalo linateseka sana na maamuzi haya ya mataifa ya Ulaya ni Japan. Hawa jamaa bwana, wamekuwa ni wategemezi wakubwa sana wa mafuta pamoja na gesi asilia ya Urusi kwa miaka mingi sasa. Akizungumza na waandishi wa habari, rais wa kampuni ya Mitsui OSK Lines Takeshi Hashimoto amesema kwamba taifa la Japan limekosa mbadala wa kufidia mafuta na gesi asilia ya Urusi, hivyo hawana budi kuendelea kununua bidhaa hizo kutoka Urusi ili kudhibiti mfumuko wa bei. Wiki iliyopita Alhamis, rais wa Urusi Vladimir Putin alisaini sheria ya kubinafsisha nationalize mradi mkubwa wa usambazaji wa gesi Sakhalin 2 Gas Project, ambao asilimia 22.5 za mradi huu unamilikiwa na makampuni ya Kijapani. Katika mradi huu kampuni ya Kijapani ya Mitsui inamiliki asilimia 12.5, huku kampuni nyingine ya Mitsubishi inamiliki asilimia 10, ambazo kwa umoja wake zinatengeneza jumla ya asilimia 22.5. Wazo la kubinafsisha mradi huu limekuja kama mpango kazi wa kujibu vikwazo vya Ulaya na mataifa wanachama wa G7, kwani Rais Putin ameamua kuchukua umiliki wa rasilimali, haki, wafanyakazi na hati fungani zote za mradi huu. Taifa la Japani ndio watumiaji wakuu wa mradi huu wa Sakhalin 2 Gas Project, kwani wao pekee wanatumia nusu asilimia 51.6 ya uzalishaji wote wa mradi huu, wakifuatiwa na Korea Kaskazini asilimia 16.3, Taiwan asilimia 17.4, China asilimia 14.1, huku Singapore wakimaliza kwa matumizi ya asilimia 0.6. Makampuni makubwa ya Kijapan Tokyo Gas na JERA wana mpango wa kuendelea kununua gesi na mafuta ya Urusi kwa lengo la kushusha mfumuko wa bei ambao umetokea katika nchi yao. Wazungu hawakutegemea haya. Wakazi wametakiwa kuondoka katika mji wa mashariki mwa Ukraine wa Sloviansk siku moja baada ya watu wawili kuuawa katika shambulizi la Urusi kwenye soko. Raia wamepanda mabasi madogo kuondoka katika mji huo Jumatano asubuhi, huku vikosi vya Urusi vikisonga mbele kutoka kaskazini na mashariki. Intelijensia ya ulinzi ya Uingereza ilisema kuna uwezekano wa kweli mapambano ya Sloviansk yatakuwa mapigano muhimu yajayo katika kupigania Donbas. Vikosi vya Urusi Vina uwezekano wa kuwa kilomita 16, yani maili 10 kaskazini mwa mji, ilisema taarifa hiyo. Gavana Donetsk Pavlo alisema Warusi wamegeuza eneo lote la Donetsk kuwa eneo ambalo ni hatari kwa raia kuendelea kuishi. "Nitatoa wito kwa kila mtu kuhama. Kuhama kunaokoa maisha," alisema kwenye mtandao wake wa kijamii. Urusi ilielekeza nguvu zake katika eneo la Donbas mashariki mwa Ukraine mwezi Machi baada ya kushindwa kuuteka mji mkuu wa Kiev. Imechukua udhibiti wa mkoa wa Luhansk kaskazini na mashariki mwa Sloviansk na sasa imeenda hadi sehemu zingine za Donetsk. Mji wa Donbas inashikilia miji ya Donetsk na Luhansk. Putin amesema kituo kinachofuata ni Donetsk baada ya vikosi vya jeshi la Urusi kufanikiwa kuikomboa Luhansk kutoka mikononi mwa jeshi la Ukraine. Taarifa zilizopo zinaeleza kwamba vikosi vya Urusi vimeanza kuielekea Donetsk na gavana wa eneo hilo ameomba raia waondolewe haraka ili kuacha uwanja wazi kwa vikosi vya Ukraine kuweza kukabiliana navyo. Kwa kifupi, kwa asilimia kubwa mpaka sasa operesheni ya Urusi nchini Ukraine imefanikiwa kutekeleza malengo yake ya kuwakomboa wananchi wa Luhansk, huku Donetsk ikiwa njiani kwenda kuachwa huru. Kwa kawaida, baada ya kudonoa kidogo yale yanayojiri huko Ukraine, ni vyema tukarejea kuelezana mambo mengine ya msingi nje ya operation inayoendelea. Bila shaka wengi wetu tulishapata kusoma habari zilizopata kutengenezwa kwenye nyakati za vita ya kiuchumi kati ya China na nchi za Magharibi, hususan Marekani. Habari hizo za propaganda zilikuwa zikienezwa kila kona duniani, huku zikiwa zimepewa jina tamu la China Debt Trap, ikiwa ni sehemu ya mapambano ya nchi za Magharibi dhidi ya China iliyokuwa ikitekeleza mpango wake ulioitwa New Silk Road Trade Route 2013, mpango ambao ulionekana kuwa tishio katika nchi hizo, hususan kwenye yale maeneo yao ya kiushawishi Afrika na kuendelea. Hata hivyo, mbali na propaganda hizo kupata wafuasi wengi wa kuzipigia chapuo barani Afrika na kwingineko, bado hali hiyo haikuweza kuizuia China kukubalika machoni mwa viongozi wa nchi za Afrika, Asia, Ulaya Mashariki na hata Amerika Kusini, na kufanya iwashie Marekani taa ya kuivuka. Kwa mfano, mnamo mwaka 2006 nchi nambari 1 kwenye biashara na Afrika ilikuwa Marekani, 2 China, 3 Ufaransa. Lakini baada ya Silk Road Trade Route ya 2013 ilipofika mwaka 2018, tayari China ikawa ni nambari 1 ikifuatiwa na India, huku Marekani ikiwa nambari 3, na hata sasa bado China imeiacha mbali nchi hiyo katika Afrika. Wakati hasira za Marekani na nchi za Magharibi zikiwa kwa China, nyuma ya pazia nako Urusi ilikuwa ikijipanga kuja kuivuruga kambi ya Magharibi kwa mara nyingine. Kitendo cha kuitwaa Crimea mwaka 2014 kilifungua ukurasa mpya uliofanya macho ya Magharibi yahamishwe China na kuigeukia Urusi. Nchi za Magharibi zilianza kuandaa jeshi kwa siri huko Ukraine kwa lengo la kuzitoa Luhansk na Donetsk zilizokuwa zikipigania kujiondoa kutoka kwenye na pengine kuja kuitwaa na Crimea pia kutoka mikononi mwa Urusi. Katika dunia hii, ogopa sana hizi nchi zenye intelijensia iliyopevuka kama Urusi na kuendelea. Hapo awali vyombo vya habari vya kimagharibi na mitandao ya kijamii ilicheza nafasi kubwa katika kuupotosha umma wa watu na kufanya uamini kwa Ukraine ipo vyema na ina uwezo mkubwa wa kuikabili Urusi. Hivi sasa vyombo hivyo vimepoteza njia ya kuendelea kuwadanganya watu na zaidi vimebaki kulaumu na kuvizia matukio ya kuweza kuwafariji wasomaji wake wenye malengo nao. Tukiachana na propaganda za China Debt Trap zilizoishika dunia huko nyuma na ambazo hazikuziacha salama nchi za Afrika, hivi sasa kumeanza kuibuka propaganda nyingine inayoonekana kuanza kushika kasi. Yenyewe si mpya, ni ya muda, bali baada ya Urusi kufanya mikutano na nchi za Afrika na kufunga makubaliano ya biashara na ulinzi kwa baadhi ya nchi, propaganda hiyo imeanza kushika kasi kidogo kidogo, huku ikiwa na lengo la kuzitisha nchi za Afrika kama ilivyokuwa kwenye China Debt Trap. Propaganda inayosukumwa kwetu hivi sasa ni The New Scramble for Africa, ikiwa kama ile Scramble for Africa ya mwaka 1881 hadi 1914 ilivyotengenezwa kutokana na andiko lililokuwa na kichwa hicho cha habari kwenye gazeti la Times La mwaka 1884 wakati mabeberu wa nchi za magharibi walipokutana kwa uroho huko Berlin kwa lengo la kugawana ardhi ya Afrika. Propaganda hii ilishapata kuandikwa na wengi. Jarida la Economist nalo limeitumia tena kutokana na Waafrika wengi kuwa wateja wa propaganda za nchi za magharibi. Ni vyema sote tukajua mapema ujio wa propaganda hii mpya na kuangalia upepo utakaoifanya uvume huko mbele. Bila shaka hata maneno ya Putin kwa viongozi wa nchi za Afrika yamezichoma nchi za magharibi pale aliposema kwamba hatuendi kushiriki katika kuugawa utajiri wa bara lenu kama Berlin, bali tupo tayari kujihusisha katika ushirikiano kwa ushirikiano na nchi za Afrika. Hivyo basi, kwa wale wenzangu na mimi walio na uraibu wa kueleweshwa na propaganda za kimagharibi, ni vyema wajiandae kuipokea na hii pia dhidi ya Urusi. Yajayo yanafurahisha. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Shukrani kwa Mpoki Buya Kamina Mwanagasia na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.